Wewe ni nani? Na kama umetumwa, umetumwa kutoka wapi? Na kwa nini unasubutu kuharibu maisha ya watu? Sasa basi, nataka ujue hili. Mimi sio wale ambao unaosumbua akili za watu. Mimi nitadili na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hili jambo, na sintokubali kufumbia macho. Siwezi kukubali. Sasa huu mchezo tunacheza kati yangu mimi na wewe, kuonyeshana kati yangu mimi na wewe nani kidume. Pumbavu mkubwa wewe.
Oa. Sema nini? Umeona ule fala? Nishamuona. Afu ule fala mtoto mdogo. Au vipi? Alafu kashika kanyaga misingi. Sio swala. Ushanigia vipengele vyote, ushanielekeza kila kitu. Mimi nitajua naishi navyo vipi. Sema cha kufanya muda huu, wewe jichekeche mtaani. Mimi ngoja kaimbitika sangu sawa, afu mimi nitakurudia.
Basi poa, mimi ngoja nikatoe kitu kwanza.
Oa, sema nini? Toa kitu mdogo wangu mimi niwekee mwanangu. Au vipi? Sema utawala sema nini alafu nimesahau kitu kimoja, nichukue zigi chukue na kadi. Oa, mimi naingia hivi naru. Sema nini? Kaya kanyaga mdogo wangu. Oa mwanangu, wewe fuata sheria. Wewe zingatia sheria mdogo wangu. Mimi nitaishi naye kibamba mpana afu utaelewa show zangu. Muuni kaingia, shombo kaingia, hakuna kinachoharibika. Hii yote naiteka mwenyewe. Sema baridi mdogo wangu. Hi? Oa mzee. Ah, babake walai. Oa afu ujue mzee, ujue nilijua bange ujue. Kumbe serious ujue, alafu ujue ananifuata serious ujue. Sema mzee mimi nifanye kitu kibaya ujue, afu anaita mimi masuala ya mazingira mambo mwenyewe nayaweza. Alafu mazingira mambo yake yenyewe kudada yake namuona, anajua mimi sitomuona, afu nimemuona. Oa we, muuni anaga mganga fala wewe. Afu yeye hii namba nyingine, sema miakanyaga mdogo wangu, sema nini da mchawi kumkamata. Sasa ngoja nikavute mibange yangu. Ufala una mkoti wake nikimkamata. Namtia mibao. Sema nini? Mimi napita hii, wewe pita hii, mimi napita hii. Inaitwa shortcut na kukamata kikutia mikononi na kutia mishuti. Fala mmoja afu mwenyewe uchawi unaujua bwege.
Washem. Washem. Shemeji. Shemeji. Mlamu. Mlamu we. Mwenyewe.
Ah, Popa.
Ah. Niambie kama gula.
Ah, poa, mambo vipi?
Makaa vipi ndugu yangu?
Ah, bwana, za miaka.
Safi ndugu yangu, vipi?
Ah, poa, upo?
Ndugu yangu unajichimbia humu ndani kimya muda wote.
Ah, kaka twende wapi bwana? Karibu bwana.
Da, ndugu yangu, shukrani ndugu yangu. Baada nimepita tu one time hapa kwa sababu kuna sehemu nilitokea moja kwa shemeji yangu hapo kumwangalia, lakini baada ya kufika pale nimekuta milango yote imefungwa. Nikasema sio mbaya nifike hapa nikusabai pia niweze kupita hivi ndugu yangu. Kwema lakini.
Bwana Afande Popa.
Naam.
Kwani hujui chochote kinachoendelea?
Kwani kuna kipi ambacho kinaendelea mimi sielewi? Hebu niambie.
Kwanza pole sana.
Pole. Hebu niambie kuna nini? Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Dadako tumeshamzika.
Dada yangu mimi.
Popa. Hivi ninavyokuambia, hata shemeji yako ameondoka muda mrefu tu hapa.
Msiba? Ni msiba wa nani?
Ufahamu kwamba wewe nani mke wako kama kafariki? Mke wangu mimi ndio amekufa. Mke wangu.
Kwa hiyo baada ya kutokea haya, nini kilifanyika pale eh? Mlifanya kitu gani? Hebu niambie. Na mwili dada yangu uko wapi? Nataka kufahamu mwili dada yangu uko wapi? Mwili wake uko wapi?
Subiri niingie ndani mara moja. Pole sana.
Asante sana.
Pale ndo alipolala dada yako. Najua unaumia kiasi gani, ila lazima ukubali hili limeshatokea. Na tumewahi haraka kumstiri kwa sababu ya imani ya dini yetu. Tukashindwa kukusubiri. Pole sana, najua unajisikia vibaya.
Yaani kiukweli kabisa, kinachoniuma mimi zaidi, dada yangu hakuwahi kuumwa na wala hakuwahi kuwa na maradhi aina yoyote ile. Na ninavyomjua mimi dada yangu, kama angekuwa anaumwa angenipa taarifa mimi kaka yake. Lakini mbaya zaidi hakuniambia kitu chochote kile. Ghafla tu nasikia kuwa amekufa. Amekufaje? Na amekufa na nani kasababisha yeye kufa? Yaani hicho ndicho kitu ambacho kinachoniuma kwenye moyo wangu. Kinaniuma kaka, kaka kinauma, kinauma usisikie.
Pole sana.
Sasa mimi natoka hapa na kwenda kwa shemeji kwa lengo hili moja tu, kwenda kujua dada yangu amekufaje na nani amesababisha yeye kufa na si vinginevyo. You know what I'm saying? What I'm talking about.
Sawa. Hilo ndio jambo la msingi. Fanya hivyo.
Kiukweli Kipara hapa amehama, na mimi mwenyewe alinishangaza sana. Aliacha hata kodi yake. Lakini naomba nifahamu, we ni nani na una mahusiano yapi na Kipara?
Kwanza ni kutoe tu wasiwasi kuhusu mimi. Mimi sio mtu mbaya. Mimi ni mtu mwema tu kabisa. Na usiwe na mashaka kuhusu mimi. Relax. Mimi ni shemeji wa Kipara, ambaye Kipara amemuoa dada yangu mimi hapa. Lakini kuna kifo cha utata ambacho kimemkabili na kumpata dada yangu. Sijaelewa mpaka sasa. Kwa hiyo ndio maana mtafuta Kipara kutaka kujua zaidi ilikuwaje mpaka kawa hivyo. Kwa hiyo kuhusu mimi wala usijali kabisa. Kuwa na amani kabisa kabisa. Na by the way, nikutoe tu wasiwasi. Mimi ni askari polisi.
Sawa. Kwa kuwa umesema wewe ni askari, ninaweza kukupa ushirikiano wa baadhi ya vitu vichache ambavyo navifahamu kuhusiana na Kipara. Kipara alinieleza kwamba sababu ya yeye kuhama hapa, sababu ni ZOZIME.
Vipi bwana Mkombozi, mtu mzima bado anatishiwa sindano na kushusha nguo yake mwenyewe, au anahitaji msaada wa kushushiwa nguo yake ili apigwe sindano?
Ni sawa, lakini kwa hili mtu mzima anahitaji msaada wa kushushiwa nguo ili achomwe sindano. I'm sorry. I'm so sorry.
Lakini pia alinieleza hata kifo cha mke wake sababu ni huyo huyo pia ZOZIME.
Sorry. Samahani kidogo. Unaweza kuniambia huyu ZOZIME ni nani?
Nilikuwa na shauku ya kumjua huyo ZOZIME, lakini bwana Kipara alinikanya. Aliniambia niachane kabisa na habari ya kumzungumzia ZOZIME na kumfuatilia ZOZIME. Kama nataka kuishi maisha yenye amani na kama nataka kuishi, basi niachane kabisa na habari ya kumzungumzia ZOZIME. Kwa hivyo samahani kaka, hayo ndio machache ninayoyafahamu. Sifahamu mengi kuhusiana na ZOZIME na wala Kipara.